Ni jioni hii Novemba 16, wakati kikosi cha Zanzibar Heroes pia kikiwa katika mchezo wake wa awali kabisa wa maandalizi katika michuano maalum ya CECAFA Challenge Cup ambayo inataraji kuchukua nafasi kule katika taifa la Kenya. Mchezo huu baina ya Zanzibar Heroes ambayo inajipima uwezo pia na Combine hii ya vijana kutokea Mjini Magharibi hapa, Combine ya wilaya hii, moja kati ya shughuli nzito kweli kweli ambayo kocha Morocco yuko nayo hapa. Watu wakiwa wamejitokeza kwa wingi, vijana pia wakijitahidi kutandaza kandanda safi kabisa ambao linaendelea kuwavutia mashabiki lukuki ambao wameweza kujitokeza katika viwanja hivi. Shughuli inaendelea mara baada ya ungwana kurudi mapumzikoni, Zanzibar Heroes ikiwa nyuma kwa goli moja bila majibu pia. Ililazimika kusubiri mpaka dakika ya 77 wakati Ibrahim Hamadi Hilika, moja kati ya wafungaji mahiri kweli kweli, na huyu ndio mfungaji kinara wa ligi pendwa hapa katika visiwa vya Zanzibar, kuisawazishia timu hii ya taifa ya Zanzibar kwa maana ya Zanzibar Heroes na kuyafanya matokeo yaishie hivyo. Zanzibar Heroes 1, Combine ya wilaya Mjini 1 pia. Tulibahatika pia kupata nafasi ya pekee kuzungumza na makocha wa vikosi vyote viwili, tukianza na kocha wa Zanzibar Heroes.
Mchezo mzuri, first half hatukucheza vizuri zaidi, hasa baada ya kupata red card pale tukapoteza shape, tukapoteza kila kitu, lakini tumerudi second half. Thanks wachezaji wameweza kunielewa, nafikiri tumecreate nafasi nyingi. Kwa hivyo nafikiri tumeanza vizuri kuchukulia. Leo ndo kwanza wanagusa mpira. Tulikuwa tunajaribu kuwatia uzima na hatujafanya tactics yoyote, hakuna technical yoyote. Kwa hivyo mimi nafikiri tumeanza vizuri zaidi, sio?
Hata mara baada ya mchezo huu kukamilika kwa suluhu hiyo, kocha Ramadhan Madundo pia hakusita kubainisha baadhi ya changamoto, lakini akikibwagia sifa kede kede kikosi chake kilichosheheni damu changa na viwango vilivyotukuka pia, wakilazimisha sare Zanzibar Heroes katika dimba hili.
Timu yetu ya vijana hii kudraw na timu ya Zanzibar Heroes katika mchezo ambao ulikuwa mzuri na ulikuwa na ufundi mwingi. Kwa hivyo tunaona faraja kwa hili. Siri yangu ni kutokana na wachezaji wadogo kucheza na timu kubwa. Kwa hivyo wameperform vizuri. Kama unavyojua timu ndogo ikicheza na timu kubwa unakuwa kuna ziada ya ari fulani inaongezeka. Kwa hivyo hii ndio siri ya timu yetu sisi kucheza vizuri katika mchezo huu. Tumekaa nao siku moja tu. Tumekaa nao siku moja, tumetoa na tukufanya mazoezi, tumezungumza nao tu kwa mdomo theory, na ndio maana imetokea hivi. Lakini kama tungekuwa tumekaa nao at least wiki moja, basi matokeo yangekuwa mengine.
Ni safari kuelekea katika michuano maalum kabisa ya CECAFA Challenge Cup kule Kenya. Moja kati ya vitu ambavyo vinatazamwa na mashabiki wa kandanda Zanzibar ni aina ya kundi gumu la kifo pia, ambao Zanzibar Heroes wamepangwa kundi moja na wenyeji Kenya, timu ya taifa ya Rwanda, Tanzania bara na mgeni mwalikwa huyu anayezungumzia timu ya taifa ya Libya. So dakta kabisa, usisahau naitwa Simon Charles Kisinza, hii ni KTV TZ Online, na usisahau pia kusubscribe page yetu pia kwa mengi mazuri matamu katika medali za soka popote pale ulipo ndani na nje ya taifa hili.